Asante Mungu wetu kutukutanisha jioni ya leo, unapotubariki kwa uwepo wako na kwa neno lako. Na Roho Mtakatifu, kiongozi aliyeamini, mwalimu pekee awezaye kunena na kila nafsi, akatujalie kuelewa, akatujalie kuitikia, na yote yatakayotendeka katika ibada ya kujifunza neno lako, heshima na utukufu vikurudie wewe. Tumeomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Mchana huu wa leo ama jioni, tunaenda kujifunza na niwakaribishe muwe huru, na nitaenda huku nikiruhusu fursa za maswali kwa sababu Ukristo ni dini pekee kabisa inayotaka wafuasi wa Masihi ama Kristo katika lugha hiyo wapate kufanana na yeye. Miongoni mwa maeneo anayotumia kukagua tabia yake kwangu na kwako ni namna ninavyohusiana na mwanadamu mwenzangu. Mwaliko anaotupatia ni kujifunza kwake. Mnakumbuka alipokuwa anasema kwenye ile Injili ya Yohana, jifunzeni kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Na hivyo ameandika mara kadhaa, na mojawapo ya aya ambazo ukisoma tu hivi unaweza ukaona kama unakamuliwa ndimu, lakini ametamka yeye. Mojawapo ni hii, wapendeni wakina nani? Adui zenu. Nyinyi mnaionaje hiyo aya? Hebu kaa tu vizuri alafu uone, wapendeni adui zenu. Hiyo ni aya. Halafu akasema waombeeni wanao waudhi. Sasa mtu anauliza unamuombea nini? Sisi huwa tukiomba tunaomba Mungu msaidie asiniudhi, lakini hajasema hivyo. Aya haisemi muwaombee ili wasiendelee kuwaudhi. Wapendeni adui zenu. Hizo ni aya ambazo Yesu aliziishi, sio tu alisema. Tawaeleza heading, kichwa cha somo, tawaeleza tu kidogo, sikilizeni tu utangulizi. Na aliziishi yeye, Akiwa kwenye bustani ya Getsemani, waliokuja kumkamata Petro, licha ya kwamba alishasikia akiwafundisha, lakini alidhani hatua hii ni muhimu kuifanya. Alikata sikio kwa mmoja wa lile kundi. Kilichoshangaza, nadhani hata leo tunaweza tukashangaa, alichukua sikio akarudisha. Alifanya muujiza huo. Lakini kingine ambacho ni katika hatua ya maumivu mno, maana naweza nikasema Getsemani walikuwa hawajamtia nguvuni, hawajafanya chochote. Lakini kwea pale Goligota, ziko aya saba ama maneno saba aliyoyataja, na mojawapo ni hili: Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Na nawaombea wanaomtendea mabaya. Wakati mwingine tunaposoma upande huo, mimi ama na wewe unaona kwa vile yeye ni muumbaji wetu ndio maana anaweza. Lakini tuna ushahidi mwingine wa wazi sana kando ya Yesu mwenyewe. Na huyu katika ile Matendo, soma tu hapo, fungua Matendo alafu some ile sura ya 7. Huyu ni mwanadamu Mkristo, mfuasi wa Yesu, na hiki ndicho kilitokea katika 55 hiyo aya mpaka 60. Hebu simama tu uweze kusoma kama una microphone ili uweze kusikika.
Lakini Matendo 7:55.
Aha.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu, akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Aha. Ndio. Sawa. Ndio.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio.
Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe.
Sawa. Ndio. Piga kwa mawe.
Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli.
Ndio.
Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu.
Ndio. Ndio. Anaomba sasa hapo. Aha.
Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu,
Apiga magoti. Alitaka sauti yake isikike na mkutano ule wote wasikie.
Bwana, usiwahesabie dhambi hii.
Usiwahesabie dhambi hii.
Akisha kusema haya akalala.
Huyo ni nani huyo?
Stefano.
Ni nani huyo watu wa Mungu? Yule miongoni mwa mashemasi saba. Kwa nini ninaenda hapo? Kwa sababu alikuwa anahutubia. Ametembea kwenye historia ya Israeli, akatembea nayo, akaingia kwa Yesu Kristo, akawatafsiria maandiko kwamba Yesu ni Masihi na kilichotendeka juu yake mpaka wanamuua, anazikwa, anafufuka, anapaa, anazungumza nao. Na wakati anahutubia wale watu hawakuwa tayari kusikia. Na Stefano akaona hakuna dalili ya kupokea ukweli. Kwa hiyo akazidi kutoa ukweli aliotaka wabaki nao. Biblia inasema wakamkamata, wakamburuza, wakamtoa ndani ya hekalu, Wakampeleka nje na wakampiga kwa nini? Wakampiga kwa nini kanisa? Kwa mawe. Stefano akatazama juu, anapigwa kwa mawe, lakini akaona mbingu zimefunguka, akamwona Yesu amesimama mkono wa kuume wa kiti cha enzi. Halafu akasema roho yake akakabidhi mikononi mwake. Halafu akalia kwa sauti. Kwa hiyo umetafsiri neno kulia kwa sauti, lakini akaomba, akapaza sauti ili ule mkutano, kumbuka wana makelele mengi, hawataki wasikie anachoendelea kusema, na wanampiga kwa mawe. Halafu akasema usiwahesabie dhambi hii. Unaombea wanao kupiga kwa mawe, Mungu asiwahesabie dhambi hiyo. Sasa Yesu amefundisha na ameishi. Tukibaki tu kwa Yesu tunaweza kushawishiwa na shetani ya kwamba kwa vile yeye ni Mungu mwanadamu, kwa kuwa sisi hatuna uungu, sisi ni wanadamu tu, ndio maana yeye alifanya. Lakini ndio tukasema kwa Stefano, je, sinaye ni kama sisi? Jibu ni ndio. Inakuwaje amwambie Mungu kwa sauti, hii dhambi ya kunipiga kwa mawe, ninakwenda kufa kwa kuuawa kwa mawe, ninakusihi usiwahesabie. Hiki ni kiwango cha juu mno cha Ukristo. Naomba sasa msikilize vizuri. Kiwango cha juu mno cha Ukristo, msamaha. Ni kiwango cha juu mno cha Ukristo. Ninaweza nikahubiri, naweza nikafundisha, naweza nikaimba, naweza nikafanya kazi ya Bwana, naweza nikatoa fedha, naweza nikafanya hiki na kile, naweza nikanunua viwanja kwa ajili ya kazi ya Bwana. Maisha katika kanisa, maisha katika dunia hii, maisha katika familia hayawezekani bila msamaha. Kila aina ya kisasi kinachofanyika, kushindwa kumkubali mwanadamu mwenzangu alivyo, kuwa na chuki na mwanadamu bila kujali ni wa mbali ama ni wa karibu, bila kujali aliniletea maumivu na hayajatisha, bila kujali amenisababishia hasara ambayo sijui nitaifidiaje, yana tiba moja kubwa, msamaha. Niwaalike jioni ya leo, uzoefu wa tabia ya kusamehe. Mwaka 2024 ni mwaka ambao tunahitaji kusikia ninawezaje kufika hapo. Na leo kwa sababu ya muda wangu nitashiriki pamoja nanyi sababu leo, sehemu tu ya kwanza, sababu inayojitosheleza ya mimi kusamehe. Na ninaomba ufatane nami tunapojifunza neno la Mungu.
Soma pamoja nami Mathayo 18 mstari wa 21 na mstari wa 22. Na baada ya hapo tutaenda Luka Injili sura ile ya 17 mstari wa 3 hadi mstari wa 6. Hii sijui kama umeshafungua tayari. Nilianza Mathayo 18 mstari wa 21 na 22.
Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana,
Bwana,
ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe?
Umesikia hilo swali? Umesikia hilo swali? Ndugu yangu anikose mara ngapi? Mniambie mmesikia. Naomba uanze tena.
Nami nimsamehe?
Naomba uanze tena.
Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe?
Ndio? Anikose mara ngapi na mimi nipaswe kumsamehe mara hizo kadhaa?
Hata mara saba?
Petro yeye aliona saba ni neno kamilifu, lakini yeye akaiona kwa awamu, hata mara saba.
Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba,
Akasema, simaanishi mara saba,
bali hata saba mara 70.
Saba mara 70 ni ngapi? Hebu fanya hesabu hiyo kidogo. 400 na ngapi?
90.
Na unajua hiyo anaizungumza 7 mara 70 ni ndani ya siku moja. Kwa sababu kwenye vitabu vya Injili utakapokuwa kwenye Marko upande wa Luka utakuta kwa siku mara ngapi? Wakati Mathayo anaandika hivi. Yaani ni awe aje mara 7 kwa siku, akinikosea anakuja anaomba msamaha. Yesu anasema sikwambii tu mara 7 ila 7 mara 70 ni sawa sawa 490. Masaa kwa siku ni masaa mangapi? 24. 24 uzidisha mara 60 ni dakika ngapi? Jamani, huwa nikienda hesabu ninafikiria mara mbili mbili. Naweza nikafutwa. Mara umepata ngapi?
1440.
1200 na ngapi? 1440.
440.
Hiyo tumefanya mara 24. Masaa ambayo wewe unalalaga kwa siku ni mangapi? Manane. Unalalaga manane. Yamebaki mangapi ukitoa kwa 24? 16.
16.
Sijui ukisinzia au ni kulala tu au ni kusinzia. Nafikiri mtu akisinzia akosaniga na mtu mpaka azinduke usingizini. Ukichukua masaa 8 umebaki 16, alafu ile 16 ndio ukazidisha kwa 60, unapata dakika ngapi? Unapata ngapi? 900 na ngapi? Na 60. Ina maana hapo una huyo mtu kwa muda wote mnakosana hizo zote. Lakini ukichanganua hiyo siku, alafu angalie mahesabu ya Yesu aliyotembea na uelewa wa Petro ambao 490, ukigawa katika majukumu na zile zamu zao, maana ukitembea katika Israeli kwa na zamu 4, kwa hiyo utaigawa kwa 4 24 unapata 6. Kwa hiyo kama watu walikuwa kazini kwa pamoja ilikuwa ni masaa 6. Kama wako kazini kwa pamoja, ile kundi ambalo liko kazini kwa pamoja, ama wako na shughuli fulani wanahusiana kwa pamoja, masaa 6. Kwa utumishi wetu katika serikali, kwenye mashirika, mahala popote, inatupatia masaa sisi kwa nchi yetu masaa mangapi? Serikali inataka tufanye kazi ofisini masaa mangapi? Masaa 8. Sasa ukichukua masaa 8 uzidishe mara 60, unapata 500 na ngapi? 400 na ngapi?
80.
480. Sasa ukiangalia wakati Yesu anatoa hii hesabu 490, 7 mara 70, sisi ya ile ya kukaa na mtu kazini kwa masaa hayo 400 na ngapi? Na 80.
80.
Kwa hiyo unakuta ile ya kwao imeenda, Yesu anayoitoa imeenda 490. Ikiwa ndani ya kipindi hicho mtu uliye naye kwa karibu anaweza kukukosea, anaweza kufanya kosa kwako kwa siku hiyo, Ndicho Yesu anachozungumza. Anachozungumza ni kwamba muda wa siku nzima mlio pamoja na yeye, anafanya kosa anarudi kwako, anaomba msamaha, anafanya kosa anarudi kwako. Kwa lugha nyingine ni kwamba katika uhalisia unaweza ukasema hivi, mtu ni kweli anaomba msamaha ama nini? Kwa nini ameenda hivyo? Petro yeye aliona mara 7 ni namba kubwa mno ya mtu kukukosea kwa siku. Yesu anaenda zaidi ya pale, anaenda 400 na ngapi? Na 90. Kwa lugha nyingine tu ni kwamba makosa yote ya siku, maana kwa mujibu wa uelewa wa Israeli walifahamu, hata kama ukimchukulia mtu joho, kanzu, joho mrudishie kabla jua lijazama. Na anaotangalia hiyo lugha unaambiwa kwamba ukimkosea mtu, ukikosana na mtu ukiwa na uchungu, usiruhusu jua likazama ukiwa na uchungu huo. Ina maana kwa mujibu wa Biblia, itilafu zozote za mtu na mtu mwingine hazipasi kuingia jioni ya siku nyingine, kwa sababu siku inaanza jioni, inaisha jioni. Kanuni ya mbingu ni kwamba siku inatosha. Ndio mnakumbuka siku ile Yesu akasema yatosha si maovu kwa siku. Yaani maovu ya siku hiyo yasihamie siku nyingine. Kwa hiyo ni mzazi na mtoto, ni mtoto na mzazi, ni muumini na muumini, ni mke na mme. Biblia inachokisema ni hivi, ameweka siku na mambo yote yanayoleta huzuni ya kupishana na mtu na mwingine yasihamishwe siku nyingine. Hiyo ni kanuni ya Biblia. Sasa ndipo linakuja swala hili, ilimshangaza sana Petro. Soma mstari wa 22. Umeshalisoma mstari wa 22. Mathayo hiyo hiyo.
18:22
Soma.
Anasema Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7 bali hata 7 mara 70.
7 mara 70. Sasa kwenye hiyo alipomaliza hapo akatoa mfano. Wewe utausoma huo mfano ambao unamalizikia mstari wa 35. Lakini kuna kitu kimoja nataka tu usome mstari wa 35. Utaona kuna mfano alitoa. Mmoja alikuwa anadaiwa, alipoambiwa hana cha kulipa, akaenda akaomba msamaha, akaomba muda. Yule bwana wake akamsikia, akamwachia, akamsamehe. Alafu huyu naye akakutana na aliyekuwa anamdai, akamkamata, nilipe, kamkamalia kweli kweli. Yule mtu akamsii, naomba nafasi, akumkubali, weka gerezani mpaka ulipe senti ya mwisho. Alafu Yesu anatoa mfano, anaeleza, wakampelekea taarifa yule bosi wa kwanza, akamwambia wewe ulimsamehe huyu, lakini yeye ona alichofanya kwa aliyekuwa anamdai. Alifanya hivyo, anarudishwa. Akarudishwa, akasema weka mtu huyo ndani mpaka atakapolipa senti yote ya mwisho. Mimi nilikusamehe wewe tena kiasi kikubwa cha fedha, ulishindwaje kumsamehe huyu kiasi kidogo hicho? Alafu akamalizia na mstari wa 35. Soma mstari wa 35.
Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi, msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake.
Msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu na hivyo ndivyo Baba yenu atakavyo watendea.
ndugu yake,
Hii ni aya nzito kweli kweli. Anasemaje? Yaani ukishindwa kusamehe, unachosema ni hivi: Mungu, naomba usinifanyie na mimi nilivyo kama ambavyo na mimi sikufanya. Hiyo ndiyo aya Yesu anaeleza, nikishindwa kusamehe Mungu hata nisamehe. Na mnakumbuka ile tunayosema sala ya Bwana, Baba yetu uliye, halafu
jina lako litukuzwe,
halafu ufalme wako uje, halafu mapenzi yako yatimizwe, halafu Hapa duniani kama huko Halafu utupe leo riziki yetu, kisha utusamee madeni ama makosa yetu kama
mapenzi yako mbinguni. utusamee deni zetu, sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu.
Umeiona hiyo haya? Utusamehe kama sisi tunavyosamehe. Sasa wewe chukua tu uone kama Yesu amesema ndivyo Baba atakavyotutendea kama hatutasamehe kwa moyo. Ndio ule mstari wa 35 Mathayo 18. Alafu hapa anasema Mungu tusamehe kama sisi tunavyosamehe. Luka ameandika hivi na Yesu akatamka maneno haya. Luka 17. Luka 17.
Jilindeni.
Aha. Mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Jilindeni.
Kama ndugu yako akikosa muonye.
Akikosa muonye.
Akitubu msamehe.
Akitubu fanya nini? Aha, jamani.
Hatujambo.
Soro wenyu.
Ale nyenye. Waswanudu. Ale ale.
Naomba msomaji anze tena. Mstari wa 3 hadi mstari wa 6.
Jilindeni.
Jilindeni.
Kama ndugu yako akikosa muonye.
Akikosa muonye.
Akitubu msamehe.
Akitubu fanya nini?
Msamehe.
Ametoa mambo mangapi?
Mawili.
Akikosa fanya nini?
Muonye.
Muonye. Akitubu fanya nini?
Msamehe.
Samehe. Yaani kuna vitu viwili hapa. Hebu njoo kidogo hapa rafiki, njoo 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 hapa kidogo. Anasema ndugu yangu moja akikosa, yani huyo akikosa. Tunafanya mfano hapa. Unaitwa nani?
Doto Mkama.
Anaitwa Doto Mkama. Doto Mkama akikosa, mimi nawajibika kufanyaje?
Kumuonya.
Kumuonya. Iache tu kwanza hiyo, nitakuja kuieleza dakika fulani hapa mbele. Akikosa, mimi nawajibika kumuonya, sio kumuona. Unajua siku hizi watu wanaboresha kweli kweli. Wanaboresha. Kwa hiyo ninataka uelewe tu vizuri, hajasema nikamuone. Amesema nikamuonye. Nitakuja kulieleza hapo baadaye. Kwa hiyo kama Doto akikosa, mimi nawajibika kumuonya. Doto akitubu, ninawajibika ku. Hapa kuna aliyekosa na huyu ambaye ameona kosa. Kwa hiyo akikosa Doto, ninaitwa kuonya. Akitubu Doto, ninaitwa kusamehe. Kwa hiyo kuna wajibu wa Doto, kuna wajibu wa kwangu. Kama ni mimi basi wajibu wa kwangu, alafu ana wajibu wake Doto kunionya, na nikitubu ana wajibu wa kusamehe. Hicho ndicho Yesu alisema. Soma msomaji. Kaa tu hapa Doto. Wewe subiri tu kidogo. Soma.
Na kama akikosa mara 7 katika siku moja.
Umeiona ile swali ya kule kwenye Mathayo ilivyoandikwa? Angalia hapa. Yesu anaitamka sasa yeye. Akikosa mara ngapi?
7.
Mara 7 kwa siku Aha.
moja. Na kurudi kwako mara 7.
Na anakuja mara zote hizo, anakuja. Mara ya kwanza anakuja. Halafu anakuja kufanyaje?
Akisema nimetubu.
Anakuja, anakosa, nimetubu.
Msamehe.
Akija na anatubu. Anasema fanya kitu gani?
Msamehe.
Samehe. Haya sasa. Mara ngapi kwa siku hiyo?
Mara 7.
Mara 7. Na anakuja anaomba Anatubu, anasema na wewe kama anavyotubu ndivyo na wewe samehe.
Samehe.
Akitubu, kazi yako ni kusamehe.
Kusamehe.
Na kusamehe alisema kwenye ile Mathayo, kusamehe kwa sio kwa mdomo.
moyo,
Alisema kusamehe kwa Moyo.
moyo.
Taieleza tu baadaye kidogo. Samehe. Soma msomaji.
Mitume wakamwambia Bwana,
Wale mitume wa Yesu sasa wakamwambia Yesu,
tuongezee imani.
Hii biashara inahitaji imani. Ngoja sikiliza vizuri. Na ni kweli walikuwa sahihi, kwa sababu swala la kusamehe ni swala la imani. Na swala la imani ni tofauti na watu wanasema huyu ana karama ya kusamehe, lakini wengine karama yetu hatuna ya kufanyaje? Kwa sababu kusamehe sio swala la karama. Kusamehe ni swala la imani. Na imani inayozungumzwa pale ina maana kama unaamini na una imani ya, mnakumbuka ile Ufunuo 14 mstari wa 12, hapa ndipo penye subira takatifu, hao wazishikao amri ya Mungu na kuwa na imani ya Sasa ndiyo hiyo.
ya watakatifu amri za Mungu Yesu.
Kama una imani hiyo ya Yesu, hii sio ile inayosema kila mmoja ana ya kwake, mwingine ana kiwango hiki kingine. Anasema wanafunzi wanasema Bwana, hapa tuongezee imani. Ninyi mnaona logic hiyo? Ninyi mnaionaje hiyo? Ngoja uone kidogo hivi. Wanafunzi walielewa kushindwa kusamehe ni kuto kuamini. Ninarudi, asikiliza vizuri hivi. Kushindwa kufanyaje ni kuto kuamini. Mtu yeyote anayesema ninaamini, huyo kusamehe anaweza. Yeyote asiyesamehe haamini, ni mpagani 100%. Ukishindwa kusamehe, umeshindwa kuamini. Miongoni mwa vitu ambavyo ninahitaji mimi na wewe, hatukufa mwaka uliopita, huenda tungelikufa tukiwa wapagani, licha ya ibada na nyimbo na maneno yatakayosemwa kwenye msiba, lakini kumbe hatukuwa tunaamini. Na hii isikize vizuri hapa. Yesu akasemaje msomaji?
Bwana akasema,
Bwana akasema,
kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu, ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii.
Haradali mnayofahamu? Kwa Dodoma hapa nafikiri hata hapa kanisani hakuna mharadali kweli. Hapa hamna. Lakini uje uchukue zile mbegu, vile matunda kwanza ni matamu sana. Alafu uminye uangalie zile mbegu zake, yani kama vile ni vumbi. Lakini mti ndio mkubwa, unatupatia kivuli, ndege wanakaa na ni mti mkubwa kabisa, mharadali. Yesu anasema hivi, mungelikuwa na imani kiasi cha punje ya nini? Ya haradali. Yani inatosha kufanya matendo ya imani. Anachosema Yesu ni nini? Wanafunzi walisema hivi, kwa kweli imani yetu ni ndogo, inahitaji iongezewe. Ina maana kuna kiwango cha imani, kama iko hapa haisamei. Ikifika hapa anasema iongezea, karibu itajaa. Ikifika mabegani, mwenzetu karibu anafika. Ikifika hapa asema ya kwake imejaa, kwa hiyo anaweza kufanyaje? Kusamehe. Sasa wengine ya kwetu jamani iko hapa, kwa hiyo Bwana tuongezee nini? Angalau kikombe kifanyeje? Kijae imani niweze kusamehe. Yesu anasema hivi, imani sio kiwango.
Imani sio kiwango, imani ni ubora. Yaani kama inaitwa imani, ina uwezo wa kusamehe. Kama haiwezi kusamehe, tatizo sio kiwango cha imani hiyo, ila tatizo ni kwamba hauna imani. Imani sio kusema ngoja niendelee kujifunza mwaka huu ili niongezewe, niongezewe, niongezewe ili ifikie hatua ya mimi kusamehe. Yesu anasema hamna. Mungelikuwa na kiwango cha punje haradali ambayo kwa hakika ni ndogo. Ni wale wenye macho mazuri wanaweza kuiona hivi hivi, wengine wataona kama vumbi, lakini ni punje ya haradali na ina nguvu ndani yake ya kuleta mti ukawa mkubwa hivi. Kama hamwezi kusamehe, maana yake hamna imani. Imani sio swala la kiwango, imani ni swala la ubora. Kwa hiyo usije na mimi na wewe Ibilisi akatudanganya, imani yangu bado ni ndogo, ikikua nitaweza kumsamehe shangazi, nitamsamehe mjomba, nitamsamehe mwajiriwa mwenzangu, nitamsamehe mwenzi, eti imani yangu ni ndogo. Kama ni imani, ina sifa moja tu, inaweza kusamehe. Kama hiyo niliyo nayo haiwezi kusamehe, hiyo sio imani, itafutie jina lingine. Faith is not about quantity, it's about quality. Na ni rahisi mno kujipamba na maisha ya kusema nitafanya msamaha. Na mimi wakati unapoomba namwambia Mungu nisamehe. Halafu Yesu anasema nitafanya unavyofanya. Kwa hiyo kama mimi siwezi kusamehe, maana yake Baba anakosa kuwa upande wangu kunisamehe. Ninamsameheje huyu ambaye hawezi kusamehe? Maana kama yeye anajua nimemsamehe, anashindwaje kusamehe? Sasa ngoja uone jambo hili la pekee. Maana hasa nani kinachonisukuma sio kwa kuwa mbingu zitafanya ninavyofanya, lakini nataka usikie kwa nini Mungu anataka tuweze kusamehe. Sasa sikiliza vizuri sasa hapa. Kaa hapa, simama tu hapa, alafu nenda rudi ile Mathayo 18. Na Mathayo ile 18. Hivi Doto umeoa? Mke wako yuko hapa? Okay. Sawa. Wewe simama tu hapa tutaelewana. Nani soma yuko wapi yule anayesoma yule?
Mathayo 18.
Yuko wapi kwanza nimuone? Ah, sogea huko. Najua mitambo iko kule lakini kuna wireless, nani wireless yeye. Sogea ukae huko karibu tu tunaonana uso kwa uso. Haya, asante. Mathayo 18 ziko hatua tatu. Hatua ngapi kanisa? Tatu. Kwa muda wangu nitashiriki tu hatua moja pekee. Mstari wa 15 peke yake. Hebu soma Mathayo 18 mstari wa 15.
Na ndugu yako akikukosa,
Akikukosa,
enenda ukamwonye.
enenda ukamwonye. Mnakumbuka kwenye ile Luka 17, akikukosa nenda ukamuonye.
Muonye.
Na nisisitiza kwamba sio kumuona, ni kumuonya. Ndugu yako akikukosa nenda. Nenda. Yaani ni hivi, sikilizeni watu wa Mungu. Yeyote anayejua kosa la mchungaji Semba, yeyote anayejua, unawajibika kufanya neno moja. Neno gani hilo?
Kumuonya.
Nenda ukamuonye ikiwa unajua nilichokosa. Ikiwa unajua nilichokosa na uendi kunionya. Kuna siku nyingine nitarudi. Tutaona Yesu anachokieleza ni nini, kwa sababu nitakuwa nimeasi. Ni uasi. Ni uasi. Ili nifike hiki ninachohitaji kwa muda, ndio maana sitaenda kule. Hao watafanywaje wasioenda?
Na huko anajua nimekosa, lakini haendi. Na kwa bahati mbaya watu wanajua wanaopaswa kwenda ni mchungaji, wanaopaswa kwenda ni mzee wa kanisa, wanaopaswa kwenda ni shemasi. Sijui kama ninyi huko mnajua zaidi hapo. Pastor Ndora, watu wa Mungu huko wanajua zaidi hapo. Ndio hivyo. Ukijua fulani amekosa, hiyo umewajibika kwenda kuonya. Nitarudi hiyo kwenye kuonya, hiyo ni nini na kukosa nini. Naam, nimalize hilo fungu.
Na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye, wewe na yeye peke yenu.
Nenda ukamwonye. Mwende wangapi?
Wawili.
Mnaenda wawili.
Wewe na yeye peke yenu.
Wewe unayekwenda kumwonya namba ngapi?
Moja.
Yule aliyekosa namba nyingine ngapi? Kwa hiyo ni wewe na yeye pekee.
Akikusikia umempata nduguyo.
Wale ambao wanasemaga mimi naona aibu kwenda kumuonya, lakini aone aibu kuja kuniambia mimi. Njoo tu mama, njoo hapa. Huyu mama ameniona mimi ndo nimekosa. Umenisikia eh? Lakini mama, samahani nafanya mfano, hajaja kunionya, ila ana ujasiri wa kwenda kumwambia Doto. Sasa Doto ndiye amekosa au ni mimi?
Ni wewe.
Wakati huyu mama anaenda kwa Doto na aliyekosa ni mimi, hapo huwa ametumwa na nani?
Nimetumwa na shetani.
Aliyekosa ni mimi, tuko sawa? Lakini ameambiwa aje anionye mimi. Yeye haji kunionya, anaenda kumwambia nani? Ndio nauliza, saa hiyo atakuwa ametumwa na nani? Kuna atakayekuwa amemtuma au anajipeleka mwenyewe? Kweli? Mmesahau tuko kwenye pambano kuu. Pambano kuu kati ya Kristo na malaika zake na shetani na nani? Na ole wa mbingu, ole wa nchi, kwa sababu mshtaki amerudi wapi? Akijua ya kwamba na wakati mcha. Kama akiwa na Yesu, Yesu anamtuma aende kwa nani? Kati yangu na yule atakuwa amemtuma aende kwa nani? Mama, hebu njoo hapa kwangu. Hapo ametumwa na nani? Na huyu mama akienda pale, hebu nenda pale. Hapo ametumwa na nani? Kila yeyote anayepeleka kosa la Semba, natoa mfano, lakini unaenda kwa Doto, ujue uliyetumwa na unayekwenda umetumwa na shetani. Ukiona unaweza ukamtumikia, mtumikie. Kwa sababu Yesu hajanituma niende kwa nani? Kwa Doto. Maana Doto sio aliyekosa. Aliyekosa ni nani? Ni mimi. Na huyu mama ndiye ameniona ninakosa. Yeye kama ameitika wito wa Yesu atakuja kwa nani? Kwangu. Na anakuja sio kuniona, kunionya. Nataka sasa niangalie hilo neno vizuri. Akija kwangu anakuja kufanyaje? Maana unakuja kunionya.
Nakuja kukuonya.
Sasa ndio nakuja kuangalia nini maana ya kuonya. Ndio tunaenda kuangalia sasa hivi. Na uwe na hakika mama, ukifanya hivyo, maana Yesu anasema walipo wawili ama watatu kwa jina langu mimi.
Na mara nyingi mtu akisoma pale anaacha ndani ya mkutadha, kwa sababu Yesu anapoanzia hapo akifika kule mbele wakikutanika wawili. Kwa hiyo amekuja huyu mama na Yesu anasema mimi ni. Ndio maana hii ni mission, ni wito, ni utume ambao haji peke yake, anakuja na Yesu. Aliposema nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Na ndio maana wale watu tukija akinionya, halafu mimi naleta ubishi, saa nyingine namtukana, wewe unajifanya ndio mtakatifu eh? Acha unafiki. Kwa hiyo ninyi humo kanisani huko, yani huna kazi, ndio umeona leo uje. Wakati huo mimi namwambia hivyo, kumbe na Yesu yuko na yeye hapa. Na anaona jeuri yangu yote. Labda kama amekuja kuniona, lakini kama amekuja kunionya, ngoja kidogo tuone. Ngoja tuone vile amekuja kuonya ni kufanyaje. Sasa tunataka tuangalie hapa nini maana ya kwenda kumuonya. Wagalatia 6 mstari wa kwanza. Tuangalie nini maana ya kwenda kuonya. Ili tuje tuangalie hapo sasa. Wagalatia 6 mstari wa kwanza. Hebu soma. Anasema,
Zangu, mtu akighafilika katika kosa lolote,
ndugu zangu, lile neno kughafilika manake ni kukosa, kufanya dhambi. Akifanya dhambi katika kosa lolote,
ninyi mlio wa roho mrejezeni.
Huyu mama ambaye ni miongoni mwa walio wa roho wana kazi ya kutufanyaje msomaji?
Kumrejeza upya.
Ni kurejeza upya. Ninyi mlio wa roho mrejezeni upya. Hata ukikomea hapo. Kule kwenye Mathayo akisema ndugu yako akikukosa nenda ukamuonye. Paulo anaeleza nini maana ya kuonya, ni kwenda kufanyaje?
Kumrejeza.
Kumrejeza. Ngoja sikiliza vizuri, kwa sababu ile neno kurejeza ni epistrofo, ambayo ndio unalikuta kwa Kiingereza epistles. Ukisoma zile barua zinaitwa barua ya Paulo kwa Wakorintho, barua ya Petro kwa watu wote, barua ya Yakobo, hizo zinaitwa epistles. Sasa ile neno epistles maana yake ni kwenda kumconvert ili ageuke, atoke kwenye ile dhambi aliyokuwa anaifanya. Kwenye Mathayo Yesu anasema akikusikia neno akouo. Akouo maana yake ni kuitikia kwa kutii. Yaani umemfikishia alafu akatii. Kama alikuwa upande huu akaja upande wa hapa, akouo. Sasa Paulo analifafanua kitendo chini kuwa hapa na kuja kunionya nikaja upande huu, anasema ni hiyo kurejeza epistrophe. Maana epistrophe maana yake ameniconvert, ameniongoa, na nimetoka pale nimerejea huku, to return, kurejea tena. Ndio inasikia neno kurejesha, ama kwa lugha nyingine amebadilika, ndio neno lake, amekuwa transformed, amebadilika. Kama alikuwa ni buu amekuwa pupa, kama alikuwa ni pupa amekuwa mdudu kamili. Kwa hiyo amekuwa amebadilika ndani ya maisha yake. Sio kwa mfano umekuja kuniona, wewe kuniona baada ya kuonya, kwa kweli nimkuta pastor, nilikuona kwa kweli pale unakunywa Tusker Lager. Halafu mimi nikasema kwa kweli mama, niombee kwa kweli, unajua nimejitahidi angalau nakunywa moja tu kwa mwezi. Uniombee. Halafu huyu mama anasema tuombe. Tunaomba, yeye anasema nimemuonya. Halafu ama anasema akikusikia umempata nani? Nduguyo. Sio maana yake. Maana yake ni kwamba mimi ameniona ninakunywa nini? Pombe. Maana yake ni kwamba ni kunirejeza. Unajuaje huyu umempata nduguyo amekusikia? Ni pale ninapokuwa nimepata ushindi nisitumii tena nini? Pombe. Hiyo ndio maana ya Yesu akikusikia, maana yake amekoma kulewa pombe. Sio amekiri mimi ninakunywa. Maana yake ni kwamba amepata ushindi wa dhambi hiyo. Haleluya. Aha. Nenda kwa Yakobo sura ya 5 mstari wa 19 na 20. Angalia sasa hapa inatusogeza karibu vizuri sasa hapa. Sawa.
Soma Yakobo, uangalie vizuri anavyoipambanua, maana kitabu cha Yakobo ndicho cha kwanza kuandikwa Agano Jipya. Hebu soma usikie hapo anavyoandika.
Yakobo 5:19.
19 na 20.
Ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli,
Ndugu zangu, kule kwenye Mathayo alisema ndugu yako akikukosa. Hapa amesema akipotelea mbali na kweli.
kweli.
Naomba usikize vizuri hapa. Mara nyingi sisi watu tunaelewa hivi. Kwa mfano mama, mtu akija akakutukana, yule pale amekutukana. Yesu ametumia neno moja, anasema akikukosa. Waingereza anasema ameerr, amekosa shabaha, ambayo inamaanisha kufanya dhambi, kuchepuka njia kwa kukutukana. Doto huyo mfano amekutukana. Sisi nisikize vizuri, kwa nini ibilisi anatukamata sana kiurahisi mpaka unashangaa unashindwa kusamehe. Naomba usikize vizuri. Sisi huwa tunaamini hivi, Doto mama amekukosea, na matokeo yanakuwaje? Amenivunjia nini? Mimi mtu mzima kabisa, huyu anakujaje mimi kunitukana tena mbele za watu? Sasa mtu akikwambia msamehe tu mama, asema siwezi, amenidhalilisha, amenifanyia hiki na kile. Saa hiyo wewe ndio umekosewa, si ndio? Ehe. Biblia haisemi hivyo kabisa. Naomba usikilize. Pale kwenye Yakobo 5:19 anasema mtu akipotelea mbali na kweli.
Kweli.
Njoo sogea hapa Doto, sogea hapa. Kama Doto amemtukana huyu mama, sikiliza kinachoelezwa pale. Sio kwamba huyu mama ndiye amekosewa. Naomba msikilize vizuri. Ila kitendo cha Doto kumtukana huyu mama, Biblia inasema Doto amepotelea mbali na kweli.
Kweli.
Ni ipi sasa hapo?
Yesu.
Kweli ni ipi? Jamani, mtu wa kwenu akipotelea mbali na kweli, tukasema Doto ametukana, amepoteleaje mbali na kweli?
Kweli.
Kweli hapo ni nini? Nani hapa ana mke wake hapo waje hapa? Yaani kama una hakika una mume wako humu ndani. Angalia kushoto kulia na nini? Mzee Kuboja. Sogea. Wale sogea, sogea, sogea. Wale wenye wake vijana wamegoma. Halafu nao wanaangalia wake za wengine wakati wana wake zao humu. Lakini watu wa Mungu Mzee Mchenya njoo. Njoo hapa Mzee Mchenya. Wewe mama sogea tu kidogo hapa. Huyu Mzee Kuboja ana mke wake. Tuko sawa? Tunatoa tu mfano mama na Mzee Kuboja. Ikatokea Mzee Kuboja huyu mama akafanya zinaa na Mzee Mchenya. Mmesoma naye? Mzee.
Tumesoma shule moja. Tumesoma shule moja.
Kwa hiyo angalau ni age mate, nimefanya vizuri kumleta Mzee Mchenya. Mzee Kuboja akafahamu. Na Biblia inaeleza ya kwamba msiposamehe. Sasa sikiliza kidogo. Huyu mama amekukosa wewe?
Hapana, hajanikosa mimi,
Amemkosa nani?
kamkosa Mungu wake.
Utashindwa kumsamehe?
Kwangu nitamsamehe.
Ngoja niwaambie, unajua ni kwa nini atafanikiwa? Atafanikiwa kwa sababu huyu mama hajamkosa nani? Hajamkosa mzee Kuboja. Naomba nisikize vizuri hapa. Amemkosa nani?
Mungu.
Mungu. Mtu wa kwenu akipotelea mbali na kweli. Sasa huyu mama akiwa mzinzi, mzee Kuboja ndiye kweli? Huyu mzee Kuboja ndiye kweli?
Hapana.
Kweli ni nani?
Mungu.
Kwani huyu mama akizini, kuzinzi, mzee Kuboja wewe ndio ulianzisha kusema watu wasizini?
Hapana, ni Mwenyezi.
Ni Mungu ndio alisema wasifanye nini?
Wasizini.
Kama huyu mama amezini, mzee Kuboja anaumiaje mpaka anashindwa kutoa msamaha wakati huyu mama amemkosa Yesu? Kwa sababu mzee Kuboja sio kweli. Mtu wa kwenu akipotelea mbali na njoo hapa sasa.
Kweli.
Huyu akiwa ndio Yesu, huyu hapa katikati. Huyu wako hapa wote hawa. Sogea hapa kidogo mzee Mchenya. Mlisoma naye? Ehe. Huyu mama akaja akafanya zinaa. Njoo huku mama. Hapa hivi. Mzee Kuboja akaelewa. Mzee Kuboja yuko na kweli ambao ni Yesu nani?
Kristo.
Mimi ndimi njia, kweli na
uzima.
Uzima.
Na dhambi inatutoa kwa Yesu ama haitutoi?
Inatutoa.
Kwa zinaa imemtoa huyu mama kwenye kweli.
Kweli.
Wale walio wa rohoni, wa Galatia 6 mstari wa kwanza, mrejesheni. Na sasa mzee Kuboja akienda kumrejesha, anamrejesha kwake ama kwa Yesu?
Kwa Yesu.
Ndio anasema umempata nduguyo. Mtu yeyote ambaye ni mke ama ni mume akiwa na Yesu, hapo ndipo anaye. Maana alipo Yesu, mzee Kuboja yupo, na huyu mama naye yuko kwa nani? Kwa hiyo wako wote kwa nani?
Kwa Yesu.
Uzinzi ama dhambi yoyote inatutenga na nani?
Na Yesu.
Kwa hiyo kumrejeza mtu akiwa amepotelea mbali na kweli, sio mbali na mzee Kuboja. Na ni kwa nini kama ni maisha ya mke na mume yana uchungu, watu wanaumia hawezi kusamehe, huwa wao ndio wanajifanya kuwa Mungu, ndio wanaodhani wametendewa makosa, ndio wanaoona ya kwamba hapa nimedhulumiwa, sikubali kumsamehe mtu kama huyo. Ni kwa sababu hawajui wao si chochote, sio kweli, wametenda dhidi ya kweli. Kwa hiyo chuki haiwezi kuwa kwako. Kilichofanya Stefano asema Baba uwasamehe dhambi hii, sio hasemi ya kwamba mimi ndio ninapigwa mawe, ila kitendo cha wao kuniua, wewe ndio ulisema usiue. Na hivyo aliyesema usiue sio Stefano. Aliyesema usiue ni nani? Baba uwasamehe, maana dhambi hii wanatenda dhidi yako. Wakati Yesu akiwa hapa duniani pale msalabani aliposema Baba uwasamehe kwa kuwa wajui watendao, kwa sababu ametumwa na Baba, na chochote wanachofanya kinyume chake wanafanya kinyume cha aliyemtuma. Tutapata shida mno kusamehe ikiwa tunajifanya kuwa miungu. Kukataa kusamehe maana yake umekuwa Mungu wewe, na hivyo ni wewe ndio unayekosewa. Biblia inasema sio sisi. Ngoja nikupatie mfano uone. Mnakumbuka hiyo, utaisoma wewe mwenyewe kwenye ile Mwanzo 39 mstari wa 6 mpaka wa 9. Wakati yule mke wa Potifa anang'ang'ana, lala nami, lala nami, Yusufu akamwambia kila kitu bwana wako ameweka chini yangu isipokuwa wewe, maana wewe ni mkewe. Lakini hakuishia pale, naomba usikie vizuri. Akasema nifanyeje dhambi hii, ubaya huu, nimkose nani?
Mungu.
Mimi nikilala na wewe mama, sikosi kwa Potifa, mimi nitakuwa nafanya kosa kwa nani?
Kwa Mungu.
Naomba usikilize watu waliokuwa na uelewa juu ya kila dhambi inayotendwa, sio juu yako.
Lakini kuna kielezo cha ile Matendo sura ya 9 mstari wa 4 hadi wa 6, wakati Sauli anaendelea kutesa watu wa Bwana, Yesu alimwambiaje? Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Lakini wakati huo Sauli alikuwa anashughulikia nani? Wanafunzi wa Yesu. Anaambia, mbona unaniudhi? Kwa hiyo ukienda, Yesu anaeleza kwenye Mathayo 25, anaelezea juu ya kondoo na mbuzi. Njoeni mliobarikiwa na nani? Na Baba yangu. Nalikuwa na kiu, mlininywesha. Nalikuwa kifungoni, mlikuja. Nalikuwa na njaa, mlinipa. Nalikuwa hivi. Alafu anasema tulikuona tangu lini ukiwa hivi? Lini tulikuona ukiwa hivi? Yesu anaambia mstari wa 40, kwa kadiri mlivyowatendea hao, mlinitendea nani?
Mimi.
Mimi. Yaani ukimpatia mtu ambaye ana njaa ukampa chakula, sio huyo unayemtendea. Anayetendewa hapo ni nani?
Yesu.
Ndio maana wale mbuzi alisema hamkutenda, nilikuwa na njaa hamkunipa, nilikuwa na kiu hamkuninywesha, nilikuwa mgonjwa hamkufanya hiki na kile. Sasa hiyo sisi tunapotiwa moyo, twende tuangalie wagonjwa, tukasalimie wagonjwa hivi na kile. Wewe unaona ni habari ya mzee wa kanisa anayetusukuma, na ukumbe unapofanya hivyo una visit Yesu akiwa wodini. Hivi tuseme ukweli, hapa Dodoma kati hapa, kama Yesu angekuwepo mkasikia amelazwa Benjamin Mkapa. Yesu yuko wodi kule Benjamin nini Mkapa Hospital. Kweli mtasubiri tangazo la mzee wa kanisa? Ama usikie Yesu leo amefiwa nyumbani kwake. Natoa mfano, lakini ndicho anachokieleza. Na ili uweze kuelewa vizuri, nenda kwenye ile nani, kwenye ile Mwanzo sura 20. Usome ule mstari wa 3, wa 4, wa 5, wa 6 hadi wa 7. Hiki ni kisa cha Ibrahimu na mke wake Sara wakati anamdanganya mfalme Abimeleki, huyu ni kaka yangu, huyu ni dada yangu. Mfalme Abimeleki akaenda akamchukua. Hiyo ni mara ya pili wanafanya ule mzaa. Kwenye sura ya 13 alifanyaga mzaa pia, na hii sasa wanafanya mzaa, na ni ndani ya mwaka huo Sara anapaswa kuwa mjamzito na Isaka azaliwe. Na wanafanya mzaa huo kwa sababu eti Ibrahimu anaogopa hawa watu hawana hofu ya Mungu, huyu dada ni mrembo, wataniua, wamchukue. Ndio wanawaambia wale wanaosema kwamba eti Isaka alinyonya maziwa ya mzee, wakasome vizuri Biblia. Mzee anavutiaga mtu. Ninyi soma vizuri Biblia. Yule mama amemzaa akiwa na miaka 90. Na alikuwa, Biblia inaeleza alikuwa ameshapita desturi yake. Kwa hiyo hakuna mzunguko wowote. Biblia inasema tu hata Ibrahim mwenyewe alikuwa ni kama mfu mwenyewe. Ina maana Mungu alirudisha upya uumbaji wake. Mpaka ujue kwamba sio uumbaji tu wa mfuko, alipolishi kuanzia mashavu mpaka makalio, kila kitu, ili ujue ni kweli Mungu aliumba upya yule mama, kwa sababu wakati wanaenda kwenye ile nchi uzuri wa yule Sara ukabaki 100%. Mpaka mzee akasema wataniua wewe mama wakuchukue. Sasa turudi ile sera yetu ya kipindi kile. Kwa hiyo ni ndani ya kipindi hicho, kwa sababu sura ya 18 Mungu alishamwambia kwamba mwakani majira kama haya Sara atakuwa na mtoto, wakati anaenda njiani kuelekea Sodoma na Gomora. Sasa ni sura ya 18, ya 19 kuna mambo yanaendelea, ya 20 ndipo njaa wakahamia kwenda nchi ya Gerari ambayo ni kwa mfalme Abimeleki. Sasa ni ndani ya kipindi ambacho Isaka awe aje duniani, ingawa bado hajawa mjamzito, na Mungu ameshaumba uumbaji wake complete. Halafu ndio sasa wanafanya mzaa, wewe uwe kaka, mimi niwe dada. Na sasa angalia kilichofanyika pale, mstari wa 3 mpaka wa 7.
Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe
Aha. Wewe Bereki umekuwa marehemu wewe,
kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa,
kwa sababu ya wewe mke uliyemchukua
maana ni mkewe mtu.
ni mke wa mtu.
Basi Abimeleki alikuwa akumkaribia,
Abimeleki alikuwa hajalala naye, akasema
akasema, E Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki?
hili ni taifa lenye haki, utatuua kweli?
Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu?
Si waliniambia wenyewe, huyu ni dada na huyu ni kaka.
Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu.
Na mama huyu dada naye alisema hivyo hivyo.
Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi.
Ndio maana nikamchukua kwa kuelewa ukweli huo.
6.
Sikiliza kauli ya Mungu sasa.
Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi.
Akamwambiaje? Nimeelewa ni kwa sababu ya uongo wao, wewe ukajua ni kaka na dada.
Ndipo nami nikakuzuia usinitende dhambi.
Ndio maana mimi nikakuzuia usinitende nini? Ina maana Abimeleki angelala na Sara, sio Ibrahimu ambaye angetendwa dhambi, bali ni Mungu ambaye angetendwa nini?
Dhambi. Dhambi.
Na ndio maana Mungu akaingilia kati. Ukisoma hicho kisa, Mungu alizuia wanaume na wanawake uwezo wa kutungisha mimba na kubeba ujauzito mpaka ilipofanyika habari ya ile toba. Na hapo hajalala naye, ni kumchukua tu. Nyinyi mnazungumzia lockdown, ile ilikuwa total lockdown. Wanazungumzaga na vijana wanaofikiri kwamba wao wametumwa kwa vibeberu vya kijiji. Mungu akiamua ku lockdown, hata ungekula nini, ni kwa vile hafanyi hivyo kwa lazima. Kamuulize yule mfalme na watu wote wa lile taifa, wanaume na wanawake, ali lockdown. Na ukisoma alipoomba na kutubu, Ibrahimu akamwombea msamaha, ndipo Mungu akafungua matumbo yao, akafungua kila kitu. Ila nataka uelewe tu jambo hili ya kwamba ndio Abimeleki, nimesikia ni kwa sababu ya ukamilifu ulifanya hivyo, ndio maana nikaingilia kati, usimguse, usije ukanitenda nini dhambi. Nachotaka tu ukiona hapa ni kwamba yani Abimeleki angelala na Sara, ile sio dhambi dhidi ya Ibrahimu, ile ni dhambi dhidi ya Mungu, maana ndiye aliyesema usizini. Ikiwa mwanadamu atashindwa kusamehe kwa aliyekupiga makofi, kwa aliyekutukana, kwa aliyekufanyia hiki na kile, maana yake ni kwamba wewe ndiye Mungu na wewe ndiye uliyekosewa, wewe ndiye umetendwa dhambi. Ukirudi kwenye Biblia utagundua sio mimi anayetendwa dhambi, ni nani? Ni Mungu. Ndio maana anasema nenda ili arejee, kwa maana ya kwamba Mungu anataka mimi nitumike mikononi mwake ili huyu aliyetenda dhambi dhidi ya Mungu apatanishwe naye.
Amen.
Ukishajua kosa lolote linakuletea maumivu, machozi, sijui kilio, ukweli ni huu, anayetendwa dhambi hiyo ni Mungu.
Amen.
Ukishaelewa hivyo mpendwa, utapata neema ya kusamehe. Usipoelewa hivyo, utashughulikia ubinafsi wako, na kibaya zaidi utavaa uhusika wa Mungu wakati wewe na mimi ni wanadamu. Kweli imesemwa na Mungu, na kila dhambi inatendwa dhidi ya Mungu. Kwa hiyo tutaweza kusamehe. Kwa hiyo ndio maana mzee Kuboja atamsamehe yule mama, mfano wetu tuliotumia, si kwa sababu sio mke wake, ni mke wake, ila kwa dhambi ya zinaa, huyu sio aliyesema usizini, wala huyu sio Mungu wa yule mama, ila yeye aliyejua ameitwa amrejeze. Na kurejeza epistofe maana yake aweze kuongoka, apate ushindi wa jambo hilo. Na hiki ukishakifahamu na mimi nikakifahamu, ndio utajua kwa nini Yesu anasema hata 7 mara 70. Kwa nini tunaweza kusamehe namna hiyo? Ni kwa sababu sio sisi tuliofanyiwa hayo, ila ni Mungu wetu aliyefanyiwa hayo. Na hivyo nikitumwa kwenda kwa aliyekosa, manake Mungu ana ajenda ya kumwokoa mtoto wake aliyemtenda dhambi. Hebu usiwe ya kwako, maana sio ya kwangu. Hata alipokuja msalabani ndiye anayechukua dhambi yetu. Hakuna mmoja atakayechukua dhambi ya mtu mwingine. Kwa nini katika swala hili lisiwe hivyo? Muda wangu umeisha. Siku Mungu akinijalia wakati mwingine. Nashukuru sana kwa kufundisha pamoja nami. Bwana awabariki sana. Nilikuwa nikufundisha, usije ukasema kina mama wao wamefanya hivyo. Tulikuwa tunafundisha.